So wasee, ni aje nilisahau kuambia hii part ingine. So ile heated box nilikuwa nawaambia ndio hii hapa. Naona hii switch hapa hii ndio hii. So na switch hivi ndio hiyo hapa, naona hiyo iko on. Ndio show temperature. Temperature ni how much hapa? Ni 254. Hiyo ni exhaust temperature. Haya. Sasa nizime. So ukitaka kudump box na do hivi. Naona hii? Unafinya hii kwanza. Unaona red hapa. Alafu unafinya hii. Nafungua gate. Ah, nisahau, cheki. So nikipeleka hii nyuma, cheki. Unaona? Napeleka box, cheki, cheki, cheki box. Ndio box inaenda. Hivi una dump. Nimeshikilia, unaona nimeshikilia tu bado, nimeshikilia. Cheki, hivyo nimeshikilia tu down. Alafu box ndio inaenda juu. Si mnaiona? Dirisha ni chafu kidogo but sijui kama mnaiona. Ndio ikienda juu box. Unaona? Hivyo ni msee udump basi. Hapo ni sawa hivyo, nikiwachilia ina stop. So kile na do, alafu na switch off. Alafu sasa kurudisha box chini ni hii side hivi, alafu naenda hii side nyingine hivi. Cheki box, cheki. Ndio box inarudi. Si mnaiona? Inarudi down kabisa. Ndio hiyo basi. Si mmeona sasa mechanism ndio hiyo. Alafu na bring hapa katikati hivi. Alafu na lock gate ya nyuma. So iko locked. Nitaka kuwa show kama truck ina run ndio mjue ama vipi? Si mmeona ni mwashow. Sasa ndio hiyo switch basi, hiyo box unainua, unafanya hiyo PTO, alafu ina activate, alafu inainua box juu. Ukimaliza una flip the other side, ina bring any box hiyo rudi chini na the force of gravity. I need ku any switch. Hiyo switch ni one way ya kuinua box juu, alafu inaishia hapo. Sasa ni washo nini ingine? Wacha ni washo kiti. Kiti ndio hii basi. Hebu acha ni washo kiti. Kiti yetu yoga hivi. Ndio hii. Naiona? Nimeweka seat cover hapa, hii ni seat cover. Alafu kuna maswitch hapa hivi, kuna hii ni ya kuongeza hewa, unaona hiyo? Sijui kama mnaiona hii. Inaenda hivi. Ina increase. Alafu kuna hii ni ya kuadjust. Hii kitu hapa hivi, unaona hiyo? Alafu hizi ni malumbar support. Hii ni ya chini, ya juu. Hii kitu ni ya nguvu pia. Alafu kuna hii cover imefunika hapa chini, kuna kama shock shocks huku hivi chini. Kuna fire extinguisher of course. Kitu kama hiyo. Alafu hii kitu ni noma hii. Sijui zime track sasa. Unaona hapa? Nini hiyo? Hii ni massage na heated seats. Inamaanisha hauwezi do nini? Hauwezi freeze maboringo. Juu hii kitu iko na heated seats. Ndio hiyo gear ni automatic. Nishawa show you already. Truck ina run. Zile ni maupuzi zangu, kuna jale huko hivyo, lunch box. Alafu ina vitu extra hii truck pia. Kuna kama hapa juu, hapa. Hapa ni power ile cigarette lighter. Hii ni microphone kama unaongea na simu. Alafu kuna ingine hapo pia, unaona hapa. Hapa ni charge simu, unaona hiyo? So mu charge simu hapa hivi. Kuna kama iko na ngapi? Tatu. Maport tatu hivi. So mu charge simu hapo hivyo. Alafu mtumia GoPro, unaona GoPro ndio hii. Ndio GoPro. So GoPro iko na hii stand yake hapa. Mu set GoPro hapa, cheki. Hapa. Hii ni quick release. So inaenda ndasho video ya GoPro vinakaa ndio hiyo sasa, alafu inaangalia huko. Alafu mu control GoPro na app ya nini? App ya simu. Naweza washow haraka haraka, sijui kama kuna time. Wacha nikate engine. Let me cut the engine off. Nimeweka okay. Ama ina kidogo, acha nifunge mlango basi. Ni washo nini? Ah, hapa ni ile, hii ni ile dashboard. Kwa dashboard. Hivi. Sijui kama mnaona bana. Kuna reflection. Hivyo sasa dashboard ndio hiyo. So ukicontrol inaenda hivi, inakushow hiyo ni air rides, unaona hivyo? Hiyo ni fuel economy. Hapo ni other gauges, pressure. Hii ni mileage na fuel efficiency, kila kitu maidhi leo. 999 hapa kwa adjust hiyo. Hii ni regen, request regen, hapana hiyo sitaki ma request. Alafu naenda home. Alafu kufinya hii button hapa hii unaona hii naenda hivi, cheki. Na bring the display right side. Alafu na display speed unit.
Home setup. Ka computer bana, alafu narudi back to home. Nikifinya hii side, cheki. Ina bring vehicle information, pop-up notice, pre-trip assist, track data. So vehicle information ndio hiyo. Hiyo ni show, alafu narudi back. Kuna pop-up notice kama kuna any check engine light ama kitu kaa hiyo, no notice, so truck iko poa. Alafu narudi hivi. Alafu kuna pre-trip assist. Ina ile system ina check exterior lights, light switch test check, air brake leak test, vitu kaa hizo, inakushow kila kitu. Hii ni pre-trip ile niko na washow ile button moja, ile shortcut. Alafu kuna track data. Kuna ile vehicle diagnostics, view active fault, haina fault yoyote sasa, iko poa. So narudi back to home. Oh, pole pole. Alafu kuna hii pa vehicle data ndio hii. Alafu kuna oil level, correct oil level cannot be determined while engine is running. Okay, sawa. Nimekubali hiyo basi. Sawa sawa basi. Alafu kuna general information ina show niko wapi hapa, location. Sasa mnaona mahali mimi niko, location ndio hiyo. Alafu chassis number ni 266991. Hiyo najua already. Alafu life of vehicles totals, engine hours, nimedrive 103 miles 183. Alafu engine hours ni 38 hours, 3813 hours. Time in service 143. Hizo tu ni madata za gari. Narudi nyuma, back. Alafu service message, no message. So gari iko poa. Unaona hiyo kitu ndio hiyo basi. Mazee nimemiss hiyo story yote bana, haki ya nani. Sawa tu sawa. So ndio hivyo bana. Hiyo ndio gari iko hivyo ma controls. So nafinya home, ukifinya hii natoa pop up ya left side. Home, finya hii natoa pop up ya right side. Ndio hiyo basi. Alafu nini ingine nimesahau sasa kila kitu. Nimesahau nini ingine? Kwa kitu nimesahau ingine? Sijui kama nimesahau kitu yote. Ndio hiyo tu sasa. Truck ina run sasa hii, acha ni cut track. Ni cut off. Off sasa ndio hiyo basi. Alafu sasa ndo show GoPro. So GoPro kile mudu, acha niwashow haraka haraka. Muende na GoPro hivi. GoPro ndio hii hapa, si ndio? Alafu na turn on. Iki turn on, iko on. Na imewaka hii screen nyuma, hiyo back screen imewaka, sijui kama unaweza iona. Hauwezi iona. Haya, nikamko phone hapo, nako phone. Phone yangu ndio hii. Imefunguka. Sina password, ni ile Face ID. Ishafunguka. Alafu natafuta app ya GoPro inaitwa Quick. Ndio hii hapa. Unaona hii Quick? Ndio hii Quick. Ndio hiyo app ya GoPro. Unaiona? Alafu ndaweka enable preview. Alafu ina preview sasa hivyo. Alafu join. Ndio hiyo. So kuanzia next week mkitaka niende live stream, naweza enda live stream kama niko job. Juu GoPro iko na live stream. Unaona hiyo story? Ita sasa check ndio hiyo. So mu control ile camera iko pale na i control na app kwa simu hapa. So nikifinya record, unaona hii record hapa, nifinya record, check nafanya tu record hapa, nikifinya record hivi record kwa GoPro, tup, inaanza inataka kurecord. Na ndio hiyo, inachukua view. Ndizo minutes. 5 6 7 8 9 10. Nikistop na stop. Ina stop. Nitaka ku turn off camera and hapa juu. Unaona hii button hii. Nafinya tu hapa juu. So na control up ya GoPro kaiko pale kwa dirisha. Cheki bali phone iko. Phone ndio hii hapa hivi. Alafu GoPro ndio ile pale. Unaona hivyo? Check your distance. Tukifinya hii off, off. Imeizima sasa. Unaona alafu cheki inazima. Tap to power on. So na nikitap hii, cheki. Inawaka. Up ina control GoPro. So niko on tena. Alafu inashika Bluetooth. Ni Bluetooth by the way. Hivyo tu sasa. Acha ni turn off. Nishamaliza hii story. Iko wapi hiyo switch? Enable preview. The same same unangoja load. Alafu join Wi-Fi connection. Alafu nini nyingine tena? So mu record hivyo GoPro. Naweza kuwa na record kama niko kwa barabara, GoPro ndio ile pale. Alafu natumia tu phone nikirecord. So hiyo ni safe kama una drive, alafu au bother juu GoPro iko na image stabilization. Sasa kama ndawashow shots ni record leo kama na drive. So niki switch off na switch off hapo. Hii ni iPhone 11 Pro Max. Sasa ndio hiyo basi. Si video ishamaliza yote sasa ama vipi? Acha nizime hii phone hapo hivyo. Hizi ndio app zangu zote, ma app. Msijali.
Hizi mtu ana vitu private sana. Ah, hiyo imetosha hiyo. Ama vipi? Na show save privacy mingi. So ndio hiyo bana. So ndio hii truck iko hivyo basi. Kuna hii kiti iko na heated seats, iko na massage kiasi, si massage noma sana, ni ile tu mild, massage tu mild hivi kidogo. Unaona? Ni massage tu ile kiasi mild. Hii ni truck poa sana hii. Tulibuy 2020 siku ya pandemic. Ilikuwa the heat of the pandemic. Tulibuy, ilikuwa nini? October 2nd nilipick up. Kuna ma video mtaka niwatch hiyo video ni za show, nikichukua test drive na kila kitu. Alafu ilikuwa how much hii truck? Ilikuwa $220,000. Sijui ni how much Kenya shillings. Nyi mnajua, nyi jazieni hiyo, sipige hesabu. Ama ndeka kwa screen hapa below. Sina hiyo calculator sahi. So truck ilikuwa expe, lakini it's worth it juu ile do una make nayo maybe after loan ni ya 4 years, 4 years loan. So nilibuy 2020, 2020, sasa 2023. Of course nishai pay off kama halfway already. Mulipia kila month. Si ni gari na own fully. Truck na own hii hapa. Unaona hii truck ya white. Hii haina deni hii. Unaona? Check hiyo truck. Hiyo Freightliner haina deni kabisa. Hiyo ni paid off. Na keep ganji yote kabisa. So mtaka trucking, hii truck ni automatic by the way. This is the best you can get from a Volvo basically. Na ni heavy duty ya construction. Hata nimesahau mazee, mimi niko job leo. Nimemove hii yellow. Hii yellow ni convenient. Mimi ni kama Mark Zuckerberg. Unajua Mark Zuckerberg yeye shati moja kila siku. Hata muoga hivyo nikiamka asubuhi, I don't have to think about what I'm wearing. Nachukua shati ya yellow long sleeve, navaa, naenda job. Unazibuy Walmart. Walmart ni kama store moja tu organize hapa hivi nauza hizo mashati. So ndio hivyo bana. Nimesahau leo ni Easter. Happy Easter everybody. Alafu kesho ni weekend long. Najua Kenya nyinyi mna holiday kila siku. Si hakuna kitu kama hiyo. Job niko Monday job. Na ni Easter itaongaje? Good Friday, Easter Monday. Niko job mimi kama kawaida. Naona. Yeah, tunanga hiyo story hapa. I don't think Easter ni big deal America vile. Maybe that's why. So ndio hivyo sasa. So saa hii video naikatia hapa hivi. Nataka nikimbia kale za ingia auto show kidogo, hatukumaliza hiyo story na Ibra. Ibra yuko busy this weekend. Hakuna shughuli mingi sana. So auto show inaisha leo. Ya Minnesota inaisha leo, ya New York imeanza leo, New York. Kama ningekuwa na time ninge travel in New York kuona hiyo, kwa sababu New York ina magari noma. Juu kuna wadosi kuliko hapo. Unajua hapa ni sisi tunaishi Midwest. Hii ni kaa ocha ocha huko katikati ya ocha huko America huko. Lakini New York ni kama ndio biggest, the big apple. So ndio hivyo wase, nashukuru wale masubscriber wote wamecome. Nashukuru sana watch hizi video na share. Naona ni kitu poa sana. I think camera ina overheat. That's why inanisumbua sumbua hivi kila saa, ina overheat. Imeanza ku warm up saa hii. So tunaona next time, au sio? Peace.